Pigeni kelele za furaha, imbeni pamoja, enyi mahali pa Yerusalemu palipokuwa ukiwa, kwa kuwa Bwana amewafariji watu wake, ameukomboa Yerusalemu. Bwana ameweka wazi mkono wake mtakatifu machoni pa mataifa yote, na ncha zote za dunia zitauona wokovu wa Mungu wetu. Neno la Bwana. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umemtendea wokovu. Bwana ameufunua wokovu wake machoni pa mataifa, amedhihirisha haki yake. Amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Mshangilieni Bwana, nchi yote inueni sauti, imbeni kwa furaha, imbeni zaburi. Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi, kwa kinubi na sauti ya zaburi, kwa panda na sauti ya baragumu. Shangilieni mbele za Mfalme Bwana.
Miisho yote ya dunia imeuona wokovu, imeuona wokovu wa Mungu wetu, imeuona wokovu wa Mungu wetu.
Somo la waraka wa Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka ya 6. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana, aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu, amefanyika bora kupita malaika, kwa kadiri jina alilorithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa maana alimwambia malaika yupi wakati wowote, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa? Na tena, mimi nitakuwa kwake baba, na yeye atakuwa kwangu mwana. Hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na msujudu malaika wote wa Mungu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili kadiri ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 18. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, naye Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohane alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Neno la Bwana.
Ndugu zangu wapendwa, leo kwa furaha kubwa na shangwe tunamwadhimisha Emanueli, Mungu pamoja nasi. Leo natangaza kwenu kwamba mfalme wa ulimwengu kazaliwa, na hiyo ndiyo sababu ya furaha yetu. Nuru ambayo manabii akiwemo Yohane Mbatizaji wamekuwa wakitangaza na kutualika tujiandae kwa ajili yake, leo ipo kati yetu. Nasi tuna kila sababu ya kufurahi kwa kupata upendeleo huo wa kukusanyika leo na kumwadhimisha Emanueli, Mungu pamoja nasi. Leo Mungu katuonyesha upendo mkubwa wa kumruhusu mwanaye wa pekee azaliwe na mwanamke bikira. Neno aliyenenwa kwa vinywa vya manabii na kutabiriwa miaka mingi iliyopita, leo amezaliwa kati yetu. Kwa hiyo ujumbe mkubwa kwa siku ya leo ni umwilisho na ufunuo wa Yesu Kristo ulio ufunuo mkamilifu wa Mungu mwenyewe kati yetu. Tunafundishwa katika katekisimu, Mungu anajifunua kwetu kwa njia zifuatazo. Kwanza, kwa uumbaji wake.
Lakini pili, kwa dhamiri zetu. Tatu, kwa maandiko matakatifu. Nne, kwa mapokeo matakatifu. Na tano, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye ufunuo mkamilifu wa Mungu. Tumesikia katika somo, hakuna mtu aliyepata kumwona Mungu katika maisha yake isipokuwa kupitia Bwana wetu Yesu Kristo aliye Emanueli, Mungu pamoja nasi. Ndugu zangu wapendwa, somo letu la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya linapata utimilifu wake katika kuzaliwa, lakini pia katika maisha na utume wa Yesu. Ni somo linalobeba ujumbe mzito wa siku ya leo, ambapo Isaya anatuambia jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema. Unabii huo unatimia kwa Yesu Kristo mwenyewe, ambaye ndiye habari njema yenyewe kwetu sisi, kwa sababu yeye ni Mungu pamoja nasi. Yesu Kristo ni habari njema, habari njema ya upendo, habari njema ya haki, habari njema ya amani, habari njema ya ukarimu, matumaini na furaha, na zaidi sana ni habari njema ya wokovu. Hivyo wito wa Isaya leo hii ni wito wa kumshangilia Emanueli, Mungu pamoja nasi. Ni wito wa kumwabudu na kumtukuza mfalme wa haki na amani aliyezaliwa. Ni wito wa kushangilia kwa furaha na ni wito wa kuuchukua ujumbe wa Masihi aliyezaliwa na kuupeleka kwa wenzetu wasiofikiwa na ujumbe huo. Ndugu zangu wapendwa, sisi sote ni mashahidi wa habari njema ambayo Nabii Isaya anatuambia. Kabla yetu leo hii, Mungu alizungumza na vizazi vingi vilivyopita kwa njia ya manabii. Ndivyo anavyotuambia mwandishi kwa Waebrania. Lakini badala yake kwa nyakati zetu hizi, Mungu ameamua kumtuma mwanaye wa pekee atwaye mwili tumboni mwa Mama Bikira Maria, awe sawa na sisi ili aseme pamoja nasi katika huyo. Mungu anasema nasi nyakati zetu katika huyo aliyetwaa mwili na kukaa kati yetu, aliyetwaa mwili kupitia Mama Bikira Maria. Na anaelezwa wasifu wake kwamba huyo ni mwana wa Mungu, umesikia katika somo la pili, lakini pia ni mrithi wa yote, na kwa huyo ulimwengu ulifanyika. Lakini pia huyo ni mng'ao wa utukufu wa Mungu. Mng'ao wa utukufu wa Mungu ni mwonekano wa utukufu wa Mungu. Na kama hiyo haitoshi, ni chapa, ni sura ya Mungu mwenyewe. Na mwishoni mwandishi anasema huyu ni bora kuliko malaika. Ujumbe huu hapo juu kwamba Mungu amezungumza nasi sasa kwa njia ya mwanaye unapata utimilifu katika somo letu la pili, ambapo waraka kwa Waebrania unatueleza kile Mungu alichokifanya leo kwa namna nzuri na ya ajabu. Kifupi, somo letu la pili linatueleza jinsi Mungu alivyotimiza ahadi yake kwa kutufunulia mafumbo ya wokovu. Sisi ni kizazi kilichopata upendeleo huo mkubwa. Mafumbo yaliyofichwa katika Agano la Kale yanafunuliwa sasa katika Yesu Kristo kwetu sisi. Ndugu zangu wapendwa, mwinjili Yohane katika somo la Injili anatupatia muhtasari wa kile kilichotokea leo, yaani umulisho wa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Neno aliyekuwa kwa Baba kama roho tupu. Tunafundishwa kuwa Mungu ni roho tupu na Yesu kwa asili yake ni Mungu. Kwa hiyo neno aliyekuwa kwa Baba kama roho tupu leo yupo kwetu katika mwili, leo yupo kwetu katika mazingira yetu, leo yupo kwetu katika utamaduni wetu, na kiashiria ni pango lile, mazingira ya kwetu, utamaduni wa kwetu. Na pasipo kupoteza asili yake ya umungu, amejishusha na kuwa kama sisi. Nimezungumza hapo awali nilipowatanguza katika ibada hii. Alijishusha hivyo kwa kutwaa mwili katika mwili wa kiumbe maskini, kiumbe mpole, kiumbe mnyenyekevu, asiye na majivuno na asiye na makuu, Bikira Maria. Ili kufanya hivyo, kwa kweli inahitaji upendo, ili Mungu ashuke na kufika kukaa kati yetu kwa njia hiyo, kujishusha na kutwaa mwili katika kiumbe dhaifu, kipole, kinyenyekevu, kisichokuwa na majivuno, kisichokuwa na makuu, kunahitaji upendo mkuu. Ili kufanya hivyo, nasema tena, inahitaji upendo mkuu. Hivyo tunachokisherehekea leo ni upendo, kwa sababu maandiko matakatifu yatuambia, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hayo ni maelezo mafupi juu ya maandiko matakatifu tuliyopewa tuyatafakari katika siku ya leo. Maishani tunaachwaje? Ndugu zangu wapendwa, siri ya kuwa na furaha maishani ni kuwa tayari kupokea furaha ile na kuitoa kwa wengine. Siri ya kuwa na furaha maishani, ukipokea nawe uwe tayari kutoa. Ukipokea upendo, toa upendo. Hapo utaendelea kuwa mtu mwenye furaha na amani. Furaha na amani yako itakamilika, kwa kuwa Mungu katuonyesha upendo mkubwa sisi wanadamu wa dhambi. Hivyo nasi lazima turudishe upendo huo. Namna gani? Lazima sisi Wakristo tuwe tayari kushirikisha kwa wengine upendo tuliopokea kutoka kwa Mungu. Mungu alimtuma mwanaye kutokana na upendo. Kristo alikuja kwetu kutokana na upendo. Wajumbe wa Mungu na manabii walitangaza ujio wa Mwokozi kutokana na upendo. Vivyo hivyo Maria na Yosefu walipokea mapenzi ya Mungu ya kumlea mtoto Yesu kutokana na upendo. Ni wito kwetu wanafamilia ya Mungu kuendeleza mnyororo huu wa upendo kwa wengine. Dunia yetu leo inapokosa fadhila kubwa sana ya mapendo, akili na mawazo ya mwanadamu yapo katika kujipatia na kujilimbikizia mali. Upendo na utu kwa ndugu au kwa jirani unapotea. Mtu yuko tayari kutoa uhai wa mwenzake au kumwaibisha mwenzake kwa ajili tu ya mali au starehe ya hapa duniani. Upendo hakuna. Tuwe wakala, tuwe mnyororo wa kumrejeshea Mungu upendo kwa kuwathamini na kuwapenda wenzetu ambao sote mbele yake mizani yake ni sawa, kwa vile ametuumba kwa mfano na sura yake na akatukarabati, akachukua utu wetu sisi binadamu. Kwa hiyo sisi wanadamu yatupasa kupendana, yatupasa kuhusiana vizuri, na huko ndiko kuwa mnyororo au kuendeleza mnyororo wa upendo kwa wengine, upendo ule ambao Mwenyezi Mungu katupatia sisi kwa njia ya huyo mwanaye aliyezaliwa kati yetu. Leo pia tunasherehekea sadaka ya Kristo, ndugu zangu wapendwa. Kama Kristo alivyokuwa tayari kujitoa sadaka kwa ajili ya sisi ndugu zake wa dhambi, nasi hatupasa kuwa tayari kujisadaka kwa ajili ya kaka na dada zetu. Kristo aliacha utukufu wake mbinguni, hakuona kuwa ni hadhi ya kung'ang'ania, akatoa mwili wa kibinadamu. Aliacha utukufu wake mbinguni na kushuka kuja kukaa na watu wa kawaida, tena wanaoteseka, wagonjwa, watu maskini. Sisi pia tuwe tayari kuacha utukufu wetu hapa duniani, kuacha ufahari wetu hapa duniani, maisha ya kifahari, kusamehe mali, kusamehe vyeo vyetu, hadhi zetu, ili tupate kuwa sababu ya furaha na amani kwa wenzetu, kama Bwana wetu Yesu Kristo aliposamehe hadhi yake, utukufu wake, umaarufu wake, na kuja kwetu kwa ajili ya kutuletea sisi furaha na amani. Na kwa namna pekee tuvue hadhi zetu, hasa kwa ajili ya kuwakuta wale ambao wako katika mazingira magumu. Lakini ndugu zangu, leo tunasherehekea pia unyenyekevu wa Kristo. Tunanyenyekea unyenyekevu wa Kristo. Nimesema kiashiria ni mazingira na utamaduni ambamo Bwana wetu Yesu Kristo anashuka na kuzaliwa na kutoa mwili.
Mazingira ya pango. Wakristo tunapaswa kujifunza unyenyekevu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mbali na kuwa mfalme wa ulimwengu, Yesu alikubali kuzaliwa katika pango na kulazwa katika chombo cha kulishia wanyama. Mazingira hayo ni mwaliko wa kugusa na kuonja umaskini wa mwana wa Mungu unaojionyesha zaidi katika fumbo la umwilisho, ili tuhamasike na kuichuchumia njia ya unyenyekevu, njia ya ufukara, njia ya sadaka, na ili hatimaye kufuata ile njia ya msalaba ya Bwana wetu Yesu Kristo kutoka Bethlehemu hadi mlimani Kalvari. Ndugu zangu wapendwa, Kristo anaingia katika moyo yeyote aliye tayari kumpokea. Kristo anaingia katika moyo yeyote aliye tayari kumpokea. Ujumbe toka pangoni ni juu ya kupendelewa na kuheshimiwa kwa Bethlehemu, licha ya udogo na uduni wake, unatukumbusha kuwa Kristo hana upendeleo. Angeweza kuzaliwa Yerusalemu, lakini anazaliwa kijijini Bethlehemu. Yerusalemu lilikuwa jiji maarufu la wakati ule. Anazaliwa kijijini Bethlehemu, na sio tu kijijini, kwenye nyumba za fahari, kwenye mahoteli, kwenye hospitali. Hapana, anazaliwa katika pango na kulazwa katika mtumbwi wa kulishia wanyama. Wajibu wetu sisi kama wafuasi wa Kristo ni kufungua mioyo yetu, kumpokea Kristo na kumruhusu atuongoze katika maisha yetu, kama walivyojiruhusu wachungaji. Wachungaji watu wa kawaida kabisa, hawana lolote katika jamii, hawana umaarufu wowote isipokuwa umaarufu katika uchafu, kwa sababu wanachangamana wanyama. Una umaarufu wakati mwingine katika kuvamia makundi ya wanyama wengine, lakini hao ndio wanafungua mioyo yao na kumruhusu Kristo aliyezaliwa kuingia mioyoni mwao na hata kusukumwa kwenda kumwabudu. Kristo yupo pamoja nasi, tunapaswa kumpokea, lakini tukishampokea tunapaswa kubadilika na hivyo kumshuhudia kwa maisha yetu ya kila siku, maisha ya uadilifu, maisha ya uaminifu, maisha ya imani, maisha ya kumwogopa Mungu. Hatimaye ndugu zangu, tunachosherehekea leo ni matumaini, kwa sababu kuzaliwa kwa Kristo kunaleta matumaini kwa wote wamwaminio. Na jana Desemba 24, Baba Mtakatifu Francis amezindua mwaka mtakatifu wa jubilei ya miaka 225 kutoka kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, mwaka ambao ujumbe wake ni mahujaji katika matumaini. Wakristo lazima tujizoeshe kuwa watu wenye imani, lakini pia matumaini, na si watu wa kukata tamaa, hasa tukizingatia kwamba huruma ya Mungu haina mipaka, lakini pia tukizingatia kuwa Mungu mwenyewe yupo pamoja nasi, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Kwa sababu gani tukate tamaa? Yatupasa wakati wote kusafiri katika safari hii kwa matumaini na imani. Hata kama dunia yetu leo imegubikwa na vita, imegubikwa na chuki, njaa, mauaji ya kikatili, kutekwa na kuteswa kwa watu, maradhi ya kila aina, mauaji ya watoto wasio na hatia, utumwa, ukoloni mamboleo, kukosekana kwa haki, unyonyaji na majanga yote ya asili na yale yanayotengenezwa na mwanadamu, bado inatakiwa tutembee katika matumaini. Bado Mungu anatupenda na leo anataka tufurahi kwa kumleta mkombozi kwetu. Furaha hii ni ya watu waliojaa imani na matumaini. Hilo tulizingatie katika maisha yetu tuwapo safarini kumwelekea Baba wa milele, na kwa namna pekee tunapoingia katika mwaka huu wa Jubilei. Hivyo ndugu zanguni, pamoja na kuwatakeni heri sana ya Krismasi iliyojaa furaha na upendo, imani na matumaini, nipende kusema Kristo mwenyewe ndiye sababu ya furaha yetu daima, na daima makuu ya Mungu yanatendeka katika mahusiano mazuri ya kawaida ya watu wake. Ndio hayo niliyokazia hapo awali. Matendo makuu ya Mungu yanaonekana yanatendeka katika Makundi ya watu ambao wanahusiana, makundi ya kawaida kabisa ya watu ambayo yanahusiana vizuri. Na hivi kwa vile sote tumeveshwa umungu kwa tendo la Kristo kuzaliwa kati yetu na Mungu kutwaa ubinadamu wetu, nimesema sisi sote tuko katika mizani sawa mbele ya Mungu. Hakuna cha tajiri, hakuna cha maskini, hakuna cha wa kwanza, hakuna cha wa mwisho. Kama ndugu zanguni asingelikuwa maskini, tusingemjua tajiri. Kumbe heshima ya tajiri inaletwa na maskini. Lakini pia asingekuwapo wa mwisho, tusingelimjua wa kwanza. Kumbe heshima ya wa kwanza inaletwa na wa mwisho. Pasingelikuwako na mgonjwa, tusingemjua daktari. Kumbe heshima ya daktari inaletwa na mgonjwa. Na hivi tungeweza kudadavua dadavua kuendelea na kuonyesha jinsi gani maisha tunayoishi ni maisha ya kutegemeana, na kila mtu ni muhimu kwenye nafasi yake. Hakuna sababu na hatunayo sababu ya kubezana, ya kudharauliana. Ndio maana nasema tena, kwake Mungu watu wote ni sawa. Hapo ndipo tunapopata mizani ya maisha. Hata jiwe lile ambalo tunalitoa barabarani tutapokuwa barabara na kuliweka kando, hilo jiwe linaweza kuwa la maana sana katika ujenzi. Kwa barabara tunalitoa na kulitupa huko, lakini katika ujenzi linakuwa na maana sana. Napenda kusisitiza tendo la Bwana wetu Yesu Kristo kutoa mwili na kukaa kati yetu na kutupa sisi heshima ya pekee, hadhi ya pekee. Yatupasa tuheshimiane. Kila moja ana thamani mbele ya mwenzake na kila moja ana mchango wake mbele ya mwenzake. Haizuru uwe mdogo namna gani, lakini mchango. Kwa sababu ya hicho ninachokisema, Mungu katumba sote kwa mfano na sura yake, lakini katukarabati, katupatia hadhi yake ya kimungu sote pasipo kujenga matabaka. Kwa hiyo tuishi maisha ya kutegemeana, ya kusaidiana, na katika maisha haya ya kusaidiana, kuheshimiana, Mwenyezi Mungu anatenda makuu, na hivi kuyafanya maisha yetu yawe malaini, yawe mepesi. Nawaombea ile amani na furaha tunayotoka nayo hapa leo tuipeleke kwenye nyumba zetu na familia zetu, ili ikaponye majeraha ya maumivu na ya kukata tamaa ndani ya roho zetu, iponye miili na roho zetu, iondoe kila aina ya hofu na woga kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tusimame tukiri kanuni ya imani. Tutakapoyafikia maneno haya katika sala hii, alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu, jambo ambalo tunasherehekea leo. Tutapiga magoti, tutatafakari kifupi, alafu tutasali tukiwa tumepiga magoti. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Tukishamaliza maneno haya, tunaamka na kuendelea kusali. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo moja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amen. Ndugu wapendwa, neno wa Mungu ni Mungu wa milele, hana mwanzo wala mwisho, lakini kwa enzi yake ametwaa mwili akawa na mwanzo kwa kuzaliwa mwanadamu. Basi tumshangilie Bwana wetu Yesu Kristo na tumuombe katika mahitaji yetu. Twakuomba usikie Bwana ombi letu.
Ee Kristo, mwanga wa Mungu, utuangaze kuona, kutambua na kufuata mwanga wa kimungu. Wewe ni neno la Mungu, utuzibue masikio na kupokea neno lako, ili tuangaze katika njia ya amri ya Mungu. Bwana, maombi yetu, twakuomba usikie, twakuomba usikie Bwana maombi yetu. Wewe ni njia ya Mungu, uwasaidie viongozi wa serikali wawaongoze watu kwa kutenda haki na kwa amani. Bwana, maombi yetu, twakuomba usikie, twakuomba usikie Bwana maombi yetu. Wewe ni utukufu wa Mungu, utupe nguvu ya kuonja utukufu wako katika unyonge wetu. Bwana, maombi yetu, twakuomba usikie, twakuomba usikie Bwana maombi yetu. Twakuomba udumishe amani katika familia zetu na katika taifa letu. Bwana, maombi yetu, twakuomba usikie, twakuomba usikie Bwana.
Ee Mungu Baba mtakatifu wa milele, mwanao ndiye mpatanishi kati yako na sisi wanadamu wakosefu.
Lini sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee. E Bwana, ikupendeze sadaka ya sikukuu ya leo iliyofidia kamili ya upatanisho wetu na iliyowekwa kwetu kwa utimilifu wa ibada ya kimungu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana kwa fumbo la neno aliyetoa mwili, mwanga mpya wa utukufu wako umetuangazia macho ya akili zetu, ili tunapomjua Mungu katika hali ya kuonekana, kwa njia yake tuvutwe kuyapenda mambo yasiyoonekana. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika kuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Barikiwa mwenye kuja kuja kwa jina la Bwana. Hosana, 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 E Baba mwingi wa huruma, tunakusihi kwa unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Kristo mwana Bwana wetu, uvipokee na kuvibariki vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na safi tunazokutolea kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Ukubali kuliletea amani, kulilinda, kulikusanya katika umoja na kuliongoza popote duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, na mimi mtumishi wako mkosefu nisiyestahili, na wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki na ya mitume. Ee Bwana, wakumbuke watumishi wako nao wote waliopo hapa ambao wewe waijua imani na ibada yao. Kwa ajili yao tunakutolea dhabihu hii ya sifa, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama, na wanakutolea nadhiri zao kwako wewe, Mungu wa milele uliye hai na wa kweli. Kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha ile siku takatifu sana Maria mwenye heri daima Bikira alipoizalia dunia hii Mwokozi, tunamkumbuka kwanza na kumheshimu huyo Maria mtukufu daima Bikira, mama huyo Yesu Kristo Mungu na Bwana wetu. Halafu Yosefu mwenye heri mume wake huyo Bikira, na mitume na mashahidi wake wenye heri Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Filipo, Bartolomayo, Matayo, Simon, Tadeo, Linus, Cletus, Clemens, Sixtus, Cornelius, Cipriano, Laurenti, Krisogani, Yohane na Paulo, Cosma na Damiano na watakatifu wako wote. Kwa mastahili na maombezi yao utujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako. Kwa hiyo ee Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako na familia yako yote, na uziweke siku zetu katika amani yako, na uamuru tuopolewe kutoka laana ya milele na tuhesabiwe katika kundi la wateule. Ewe Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii, ikupendeze, uipokee iwe sadaka yenye maana na inayokubalika katika yote, ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye mwenyewe siku iliyotangulia kuteswa kwake alitwaa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho mbinguni kwako wewe Mungu Baba yake Mwenyezi, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani. Natangaza kifo chako na kutukuza mpaka utakapokuja. Kwa hiyo Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyo Kristo mwana Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Tunakutolea wewe, e Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu wa milele. Uwe razi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema, uipokee kama ulivyokubali kupokea sadaka yake Abel mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya babu yetu Ibrahim, na ile aliyokutolea Melkisedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altare yako juu mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakapokea mwili na damu takatifu ya mwanao na kushiriki katika altare hii, tujazwe kila baraka na neema ya mbinguni. Ee Bwana, wakumbuke pia watumishi wako waliotutangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Kwa namna pekee hao tunaoombea leo. Tunakusihi Bwana, wajalie mahala pa faraja, mwanga na amani hao na wote wanaopumzika katika Kristo. Nasi pia watumishi wako wakosefu tunaotumainia wingi wa rehema zako, utujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matias, Barnabas, Ignas, Alexander, Marcelino, Petro, Felicitas, Perpetua, Agata, Lucia, Agnes, Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba ee Mungu mkarimu, utupokee na sisi katika ushirika wao, si kwa kuhesabu masari yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ee Bwana, kwa njia yake unaumba daima mema yote, unayatakatifuza, kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yetu ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani moja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Na tutatakiana amani, upendo na furaha ya Bwana aliyezaliwa. Tutakiane amani, tutakiane upendo, tutakiane furaha. Utujalie amani, amani, utujalie amani, utujalie amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Bwana, usistahili kwako, lakini sema neno tu na roho yangu. Tamaa, Yesu mkate wa mbingu na kutamani, uje kwangu uliozima na heri yangu, uje chakula cha roho yangu, tie imara, uje mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi zangu, uje mganga wa roho uponye udhaifu wangu, uje Yesu ungane nami. Amen.
Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu.
Tunakuomba ili Mwokozi wa ulimwengu aliyezaliwa leo, kama vile anavyotufanya kuwa watoto wa Mungu, atujalie pia uzima wa milele, anaishi na kutawala milele na milele. Hayo nisisitize mambo mawili. La kwanza, Dominika inayokuja misa itakuwa saa 5, si zaidi sana kwa sababu ya kufunga kongamano, zaidi sana kwa ajili ya uzinduzi, ufunguzi wa mwaka wa Jubilei, mwaka mtakatifu kijimbo. Tulieleza jana Baba Mtakatifu usiku saa 6 kwa saa za Italia, kwetu sisi saa 8 usiku, alizindua mwaka mtakatifu, mwaka wa Jubilei katika ngazi ya kanisa na ulimwengu. Na hivi katika ngazi ya majimbo, majimbo yote Katoliki yanafanya uzinduzi wa mwaka huo mtakatifu Dominika inayokuja, Dominika ya Familia Takatifu. Na kwa sababu hiyo tumeweka misa hiyo saa 5, tukizingatia mazingira tutakayokuwa nayo. Tunaanza misa hiyo kwa hija. Tunaanza kwa hija hapa kanisa kuu. Hija itaanzia kanisa la Mtakatifu Alois kule ng'ambo, na mahujaji kwa wakilishi kutoka parokia zote na mapadre wote jimboni na watawa. Tutakuwa katika maandamano hiyo ya kuhiji, tukianzia kule St. Alois, tuteremke mtoni, tufike hapa Mbiku ambapo watoto wa kipapa ambao watakuwa tayari wamefanya programu yao, na hivi kwa kuhitimisha wanaunganishwa na tendo la uzinduzi wa mwaka wa Jubilei. Ndio maana tumepeleka mbele tukizingatia watu watachoka, na tukifika hapa kabla ya misa, sheria ya kuhiji lazima tuwe na kitubio, watu wataungama, na hivyo tukapeleka misa saa 5. Ingekuwa tu kufunga kongamano, misa ingekuwa saa 4 kama kawaida. Kwa hiyo Dominika anayekuja, majimbo yote Katoliki ulimwenguni yanafanya uzinduzi wa mwaka mtakatifu, mwaka wa Jubilei 2025 katika ngazi ya majimbo. Na la pili, kuhusu malezi ya watoto. Mwalimu amekaza sana dhana ya watoto wanafika hapa kucheza kanisani. Dhana ya kwanza na ya msingi si kucheza, isipokuwa mafundisho. Vijana wa kipapa wanapata mafundisho ya imani toka ngazi ya chini kabisa, na mkiwahojihoji hawa mtakuta wanafahamu mafundisho ya dini kuliko sisi wazazi. Mngekuwa jana hapa ninyi wazazi usiku, mngeshuhudia jinsi vijana hao wanavyofahamu historia ya ukombozi wetu, historia ya wokovu wetu. Vitabu vya manabii vyote viko kichwani, wanavinena kwa kichwa tu, jambo ambalo nyinyi wazazi hamtaweza. Na wazazi waliohudhuria jana wanaweza kupata mlolongo wa historia ya ukombozi toka kuumbwa mpaka mwana wa Mungu anazaliwa. Na hivi tusidharau. Na kadiri ya tathmini yangu, watoto wa kundi la kipapa tunapowalea vizuri na kuwapa exposure kutoka hapa wanaenda kwingine, wanaenda majimbo mengine, na tunafanya makongamano ya kitaifa, Kwa mwendo huo wanafunguka zaidi hata akili zao. Sio tu mioyo yao inafunguka kwa ajili ya imani, hata akili zao. Na hivi hata darasani wanafanya vizuri sana kwa sababu wameleleka toka mwanzoni. Hivi mkazo au kitu cha kupigia mstari ni malezi, si kuja kucheza. Kucheza ni sehemu ndogo sana ya watoto au chama hiki cha Utoto Mtakatifu. Malezi, kuwalea watoto hawa toka udogoni kimaadili na kiimani. Nilikuwa Dominika iliyopita Kigonsera. Kigonsera ajabu ni sehemu ya pembezoni, tayari ina watoto takriban 100 ambao wamelipiwa. 100 ambao wamelipiwa. Mchango wa kawaida na hela ya ziada kwa ajili ya kuwasafirisha kutoka Kigonsera kuja hapa. Sisi hapa kongamano litafanyika hapa hapa, gharama ya usafiri hakuna, ni kutoa tu kamchango kadogo ili watoto washiriki pamoja na watoto wenzao kutoka parokia zingine hapa jimboni. Sisi tunarudi nyuma. Sisi tunarudi nyuma. Huku ni kuiua furaha ya Krismasi. Ni kuiua furaha ya Krismasi. Leo amezaliwa mtoto. Huyo mtoto ni mtoto mwenzao watoto hawa. Baba mmoja siku ya leo alifundisha sentensi tatu tu. Watoto mfurahi, mtoto mwenzenu amezaliwa. Akina mama mfurahi, mama mwenzenu Bikira Maria amezaa mtoto mkombozi. Akina baba mfurahi, Joseph amepata mtoto wa kumlea. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Mungu mwenye wema usio na mwisho, ambaye kwa njia ya mwanaye aliyejifanya mwanadamu amelifukuza kiza ulimwenguni, na kwa kuzaliwa kwake katika utukufu ameiangaza siku takatifu sana, apende kuondolea kiza la upotovu na kuiangaza mioyo yenu kwa nuru ya fadhila. Mungu aliyemtuma malaika awapashe wachungaji habari ya furaha kubwa ya kuzaliwa kwa Mwokozi, apende kuijaza mioyo yenu furaha yake na kuwafanya wajumbe wa Injili yake. Mungu kwa njia ya umwilisho wa mwanae aliunganisha mambo ya mbinguni na yale duniani, apende kuwajalia ninyi amani yake na mapenzi mema na kuwashirikisha katika maisha ya kanisa la mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.